Mheshimiwa wetu hapa alivyoeleza kwamba kuna kero nyingi sana hapa. Wakati mimi kesho kwa mbunge nitakaa na diwani wangu, tutakaa na nyinyi nyote, tutakaa kwa pamoja tujue namna gani kutatua kero zenu zote. Lakini kwa haraka haraka niseme tu kwa taarifa zilizokuwepo ni kwamba nikiingia bungeni, jambo la kwanza kwa kata hii ya Kivukoni nitahakikisha kwamba usafiri wa pantoni wa kwenda sehemu ya pili na kurudi Kigamboni utakuwa ni bure kabisa. Tutaondoa malipo, hakuna malipo yoyote. Kivuko cha Kivukoni mwisho wake ni tarehe 28, kuanzia tarehe 29 ni bure. Wakazi wa Kivukoni na Kigamboni mtavuka bure bila malipo yote, na hayo yote yatalipwa na serikali iliyokuwepo madarakani ya kipindi hicho. Vile vile tunafahamu kwamba kuna tatizo kubwa sana la ajira. Nimefarijika sana tangu asubuhi, niko kule sokoni kule chini kule, tumeona kwamba kuna vijana wengi sana wanachakarika, wanafanya kazi sana, lakini bahati mbaya sana wanafanya kazi katika mazingira magumu sana, ambayo kwamba serikali haijali kabisa wala haijui umuhimu wao. Sisi Chadema tukiingia, jambo la kwanza tutahakikisha kwamba vijana wa Kivukoni wanafanya kazi katika mazingira mazuri sana ambayo yatakuwa mazingira rafiki kwa ajili yao, na kuna tozo nyingi sana zinatozwa kule ambazo hazina faida yoyote, ni kuwakandamiza tu wavuvi. Sisi tutahakikisha wauza samaki wote wanafanya kule watalipishwa kutokana na maslahi madogo sana. Lakini nachoweza kusema kama mbunge, natoa ahadi kwamba serikali yenu ya Chadema itapokuja na nikiwa mbunge wenu kwa jimbo hili la Ilala hapa Kivukoni, tutanunua boti nyingi sana zisizopungua 200 au 300, boti za kisasa kabisa pamoja na mashine zake. Tutawakopesha vijana wa Kivukoni wote, tutawakopesha kila boti moja, tutawachagua kama vijana 5 10, tutawapa kwa mkopo nafuu kabisa, mkopo wa nafuu wa chini kabisa, ili tuhakikishe wamepata ajira uhakika. Vile vile tutahakikisha kwamba hata kama tukiona kuna haja kwa hata kupata boti 500 tutaagiza, ni kitu kidogo sana kwa serikali hicho. Tutaweka mazingira mazuri, tutahakikisha kwamba katika kila kata ya jimbo la Ilala tuna kata 10, kila kata tunaweka soko la kuuzia samaki ili tuweze kupata soko kubwa la samaki vile vile. Vile vile tutatengeza kiwanda kidogo cha kusindika minofu wa samaki hapa hapa Kivukoni, kuhakikisha kwamba samaki wote walioletwa hapa soko linapatikana na uhakika kabisa. Kwa sababu muda uliobaki ni muda wa mheshimiwa, nisimsemee sana mambo yake mheshimiwa diwani wetu. Kwanza ningemwita aje hapa sasa hivi karibu ili niweze kumtangaza kwenu muweze kumchagua mheshimiwa diwani mtarajiwa. Karibu sana.
Waunde tume, Lissu tuvushe, akidedea tuibuke. Wapiga kura tupo tena tupo imara, ushindi tunaungojea. Na ulipigwa risasi damu ikamwagika, dhambi inawatafuna. Wamepoteana,
Wanatafutana,
wamepoteana,
wanatafutana,
wamepoteana, wamepoteana,
wanatafutana, wanatafutana. Sila begani hakuna kurudi nyuma, sila begani hakuna rudi nyuma, sila begani hakuna kurudi nyuma.
Makamanda Peoples, huyu ndio Michael Kapama, huyu ndio kijana wenu, family yenu, mtoto wa Kivukoni huyu. Naomba wale wote watompa kura nyoshe mikono juu, wale wote watompa kura. Oh, wenye kamera tafadhali chukueni hizo. Hongereni sana, asanteni sana. Mheshimiwa Kapama umepita bwana bila tatizo. Lakini sasa kwa sababu nimesema huyu mtoto wa familia yenu na huyu mtoto wenu wenyewe, maana mtoto wa familia, basi tuone kama kweli na familia yake amekuja hapa. Kuna watu muhimu sana wamekuja kumshindikiza, watu wa familia yake. Kwa hivyo naomba watu wa familia yake waje hapa ili wamtambulishe pamoja kwa pamoja, tumtambulishe na tumwombe kura kwa pamoja.
Hakuna kurudi nyuma,
Nilisema mwanzo kama huyu ni mtu wa familia, alikuwepo mbele, moja ni waifu wake na moja ni mtoto wake mwenyewe. Kwa hivyo huyu ni mtu mzima, huyu mtu mwenye akili, mtu mwenye busara anayejitambua. Familia yake iko hapa hapa Kivukoni, na hapa hapa ndo kwao, hapa hapa ndo anapoishi. Kwa hivyo huyu ndio mwenzenu, huyu ndio atatatua kero zenu, huyu ndio atakusaidieni. Mkifanya makosa ndugu zangu, mkimkosa Kapama mtakuwa mmepata hasara kubwa sana. Kwa hivyo nakuombeni kwa mara nyingine tena, kura zenu zote mumpe Kapama. Asanteni sana. Sasa nimpe mwenyewe ili aweze kujieleza na kuomba kura kwenu. Kwa hivyo nilikuwa naomba kura, mumpe Mheshimiwa Kapama kura za udiwani, kura za ubunge na kuombeni mnipe mimi, bila kusahau kura za Mheshimiwa Rais wetu mtarajiwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Makamanda pepos!